Wakazi wa eneo la Mawanga katika kaunti ya Nakuru wametaka asasi za usalama kudhibiti wahalifu ambao wanalenga wanawake wa eneo hilo kwa kuwabaka na kisha kuwaua.
Hisia zilitanda kwenye kikao cha wakazi na maafisa wa usalama kuangazia hatihati hii ya utovu wa usalama. Maria Nyambura ana maelezo zaidi.
Mkutano wa faragha kati ya asasi za usalama katika eneo la Mawanga, viongozi na wakazi wa eneo hilo kaunti ya Nakuru ulipania kutoa hofu miongoni mwa wakazi kuhusiana na matukio ya hivi majuzi ambapo wanawake watano wameuawa kwenye mazingira tofauti.
Bitter woman. What will happen next? Do we have some? Hata watoto wakipita pale naogopanga sana. Kwanza ikifika saa 9, I'm a very alert lady. Na kuanga hapo stand by kwa gate. Nikisikiliza watoto wapite.
Kwa nini wamama? Kwa nini ni wamama tu wanauliwa? Tuko na uchungu. In fact, leo asubuhi my daughter aliniambia, "Mama, usiniache kwa sababu nitauliwa." Watoto wetu wako na uoga kwa sababu ya hao criminals.
Wakazi hao walielezea machungu yao huku wakilaumu baadhi ya viongozi wa kisiasa kwa madai kuwa wanawafadhili wahalifu na hata kuwalipia dhamana wanapokamatwa.
Na hakika tukisaidiana tutasafisha hii eneo, na tunahitaji kujitolea kwa kila mmoja wetu bila kulaumiana, bila kuwekeleana lawama. Tutafute tujue ni information gani imepeanwa kwetu hatujashughulikia.
Hofu imegubika wakazi wa eneo hili ambao wanasema sasa wanalazimika kufunga biashara zao mapema kwa hofu ya wahalifu hao.
If you are the one causing our community this misery, we shall come for you in person. Na nyinyi pia community niwaambie, mkiona mhalifu hapana, don't protect a criminal.
Hakuna, mimi hata sijui tunaongea masaa mingi ya nini. The first thing that needs to happen tomorrow by saa 2, wekeni polisi huko.
Usalama umeendelea kuimarishwa katika eneo la Mawanga usiku na mchana, huku washukiwa wa mauaji ya wanawake hao wakisakwa. Marian Nyambura, runinga ya Citizen, kaunti ya Nakuru.